E bwana, Diamond Platnumz ameweza kuachia ngoma ama taulo lake jipya ambalo tunaifahamu kwa jina la Msumari. By the way, ni ngoma ambayo imepostiwa masaa 16 tu yaliyopita, na tukumbuke ya kwamba hapo jana Diamond Platnumz aliweza kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweza kuweka Insta story ya kwamba huu mwezi ambao unatarajiwa kuanza hapo kesho wa Oktoba, ambapo tunafahamu kwamba ni mwezi ambao msanii Diamond Platnumz alizaliwa, alituahidi ya kwamba katika kumbukizi yake ya sikukuu ya kuzaliwa huu mwezi huu wa 10 ambao unafuata ataweza kutoa zile ngoma ambazo hajawahi kuzifanya kwa kipindi cha muda mrefu, na tunafahamu kwamba miongoni mwa ngoma ambazo Diamond hajawahi kuzifanya kwa muda mrefu ni nyimbo hizi za Bongo Flava, tunasema ile pure Bongo Flava. Diamond amejikita sana na piano na hizi ngoma zingine ambazo amekuwa akizifanya, lakini sio ile pure Bongo Flava. For this time around, Diamond aliweza kuahidi mashabiki kwamba anataka atoe back to back zile ngoma ambazo hajaweza kuzifanya, na tayari finally ahadi yake ameweza kuitekeleza kwa mashabiki zake. Msumari tayari ipo on air na inazidi kufanya vizuri, masaa 16 tu tokea msanii Diamond Platnumz aweze kuiachia katika digital platform tofauti tofauti. Na kitu ambacho tumekiona katika ngoma hii ya Msumari, by the way, ni ngoma fulani ambayo ni pure Bongo Flava. Unapozungumzia Diamond, ngoma zake ambazo alikuwa akifanya miaka ya nyuma before hajaanza kuwa giant, hizi ndo ngoma ambazo alizokuwa akiziimba. Ni miongoni mwa ngoma ambayo ukisikiliza kwa umakini unaweza ukaelewa kwamba kweli kile Diamond alichowaahidi mashabiki zake kwa ujumla ni kwamba ndio ameweza kukitekeleza. Ni mziki mzuri, sound nzuri, na tunategemea kwamba not sio Msumari tu, ukiangalia na ile hadi aliyotoa Diamond ya kwamba kuna vitu vingine vigongo vingi ambavyo vinaweza vikaja. Hapa ametoa ile intro kwamba tayari ile ahadi yake ameanza kuifanyia kazi, na hapa tunachokiona sasa hivi ya kwamba Diamond anataka arudi kwenye zile nyakati zake za 2009 10 wakati anaanza mziki, nenda kamwambie Mbagara by the way, na nyimbo nyinginezo ambazo aliwahi kufanya kwenye utulivu. Ngoma kama ya mara mwisho kutoa Diamond kwa kipindi cha hivi karibuni Bongo Flava ni ile ngoma ya Zuena. Ni nyimbo ambazo Diamond anaonekana kuwa na utulivu mkubwa wa kuandika na kufikisha ujumbe, ukiachana na mapiano song. Watu siku zote wanaangalia mkito wa biti, lakini pia wanaangalia na vibe, melody za vibe, lakini kuangalia kwenye hizi ngoma za Bongo Flava, basi Diamond mara nyingi huwa anatuliza kichwa sana. Maneno yalikuwa ni mengi sana hapo kati ya kwamba Diamond nyimbo nyingi alikuwa akiandikiwa na Mbosso Khan. Mambo yakawa mengi mpaka hapo kati pakawa na mwingiliano mkubwa wa watu kusema ya kwamba Diamond yeye ndio alikuwa anamwandikia nyimbo Mbosso, watu wengine wakasema kwamba Mbosso ndio mwandikia Diamond nyimbo. Sasa hivi final tunaona kwamba Mbosso hayupo tena pale WCB, na watu wanajiuliza kwamba ni nani sasa atakuwa amehusika kutunga hizi melody. Jibu ni kwamba linabaki ya kwamba Diamond Platnumz mwenyewe ndo amehusika kabisa kutunga ngoma hizi. Kwa mwezi huu ambao unatarajiwa kuanza wa Oktoba, mwezi wa 10, ni siku ambayo Diamond ni mwezi ambao ataachilia zile pure Bongo Flava kama zawadi katika kusherekea huu mwezi ambapo tunafahamu Diamond alizaliwa mwezi wa 10. Ni hii imekuwa ni kawaida ya Diamond kukaribia miezi kama hii ujaga na surprise. Tulionaga mwezi wa 10 kama huu, yeye Diamond aliweza kwenda kule kwao Kigoma, tunafahamu kwamba ni homeboy, kwenda kutimiza miaka 10 ya kwake, na sasa hivi ameona kuja na kitu hichi kingine ya kwamba anatoa zile back to back pure Bongo Flava, yani ni zawadi ambayo aliweza kuahidi mashabiki zake na tayari amekwishaanza kuifanya. Diamond tayari ameshachia nyimbo ya Msumari na anazidi kufanya vizuri mpaka mdau ni masaa 16 toju before tokea ipandishe. Pia hapo chini kwenye upande wa comment pia unaweza kuweka comment yako kuhusiana na wimbo huu wa Msumari. Wewe wimbo huu umeupokeaje? Diamond Platnumz ameua, ametendea haki kile ambacho aliweza kuahidi mashabiki zake, ama kuna sehemu anabidi aongeze kwa ngoma ambazo anazidi kuzitoa? Maana tayari alishatuahidi kwamba ana ngoma nyingi ambazo safari atazitoa ni miondoko hii hii ya Bongo Flava na tayari ameshaweza kutoa. Weka komenti yako kuhusiana na ngoma hii ya Msumari, lakini pia komenti yako ibeze sana kwenye upande wa production na uandishi. Kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo siku zote wadau wa muziki tunaviangalia. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwenye channel yetu hapo hapo chini kuna kialama cha kengele red bell.
Hebu turn notification hapo, yani kibonyeze hichi ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi Fim Online tunazidi kukupatia hapa, lakini pia usisahau kuzidi kutufuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii, yani social media, pale Instagram kama Fim Online, Facebook kama Fim Online. Amen. Lakini pia shout out nyingi ziende kwa Mohamed Morunga nyuma ya kamera, ambapo anafanya mimi kwenye recap ya Fim Online nazidi kung'aa kama hivi. Mpaka pale baadaye, bye bye.